Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu Muislam, maisha yamekuwa magumu. Walimaji wanapiga kelele, maisha magumu. Wavuvi wanapiga kelele, maisha magumu. Wenye kutumika wanapiga kelele, maisha magumu. Wale ambao hawana kazi wanapiga kelele, maisha magumu. Matajiri wanapiga kelele, maisha magumu. Wale ambao wako katika ujumba wanapiga kelele, maisha magumu. Wale waume ambao walioa wanapiga kelele, maisha magumu. Nini sababu ya maisha magumu? Madhambi yamekuwa mengi, alafu tunashindwa kukatazana. Anatuibia siri mwanachuoni mkubwa ambaye anaitwa Ibnul Qayyim al-Jauzi, anasema ya kwamba arbaatun tajlibu rizqa, mambo mane huongeza riski ya mtu. Jambo la kwanza, ndugu yangu Muislamu, ili maisha yako yawe mepesi, qiyamu laili, sali sala za usiku. Amka saa 10 ya usiku, sali rakaa mbili, toa salamu, rakaa mbili, toa salamu. Ile sijida ya mwisho mbembeleze Allah, mwite Allah, mwombe Allah akufungulie milango ya riziki. Jambo la pili, ili maisha yako yawe mepesi, kathratu dhikri, sema subhanallah, la ilaha illa Allah, alhamdulillah. Uko ndani ya gari, sema subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Kathratu dhikri, zidisha kumtaja Allah mara kwa mara. Ukiwa umesimama mtaje Allah, ukiwa umeikaa mtaje Allah, ukiwa umelala mtaje Allah, ukiwa ndani ya gari mtaje Allah, ukiwa unapika mtaje Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la tatu, ndugu Muislamu, ili maisha yetu yawe mepesi, as-sadaqa, sadaka. Ndugu yangu Muislamu, toa sadaka mkono wa kulia, mkono wa kushoto usielewi. Acha kutangaza kile ambacho unachotoa, toa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la nne, ili maisha yetu yawe mepesi, adhikru, kusoma Qur'ani. Soma Qur'ani ndugu yangu Muislamu. Umefika nyumbani kwako baada ya kumaliza shughuli zako, fungua kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo huyo ni usia napenda kujihusia mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, ili Allah atutengenezee maisha yetu kuwa mepesi. Kwanza tuache madhambi, alafu tujipendekeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.